Sijapajua bado, lakini ninachotaka kusema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kunidhihirishia yale ambayo miaka 50 iliyokwisha yalinitia wasiwasi. Miaka 50 haja nazaliwa, nusu karne hivi sasa. Sikutarajia kama nitakuja siku moja kusimama hapa mwanangu.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah.
Pole
Shukrani baba.
Manara pole mzee Manara.
pole sana.
Pole sana.
Mzee Manara pole sana. Pole sana.
Si.
Pole sana mzee Manara.
Na nyingi inategemea na muda. Timu zote hizi mimi kiuhalisia naziheshimu kwa sababu zimeshiriki katika mambo mengi ya wao kama clubs, lakini hata katika ujenzi wa ustawi wangu. Kuna tofauti nitazisema siku nyingine, lakini mpira hautuhitaji watu wa aina yetu. Mpira inahitaji watu wallah, shikamoo, salamu alaikum, vipi hali. Mpira huhitaji watu wa aina yetu. Mpira wa Tanzania anahitaji wanaoweza kufuta maneno, kumung'unya kidogo, kujipa uchawa usiokuwa nao hivi. Mpira, sizungumzii timu, nazungumzia mpira kwa ujumla. Ndio maana wengine tumepita changamoto nyingi kwenye mpira. Sasa mimi bahati mbaya sana, hulka yangu hainiruhusu kuwa shama shama, hainiruhusu hiyo. Nimezaliwa hivyo, hata wazazi wangu wanajua. Yaani mimi hiki tunafanya hivi sasa, nipo katika mpira na ujua, yaani mimi ukiniambia kitu naweza hata uniamshe 8 usiku, unaambie makamu wa mwenyekiti wa Yanga mwaka 87 alikuwa nani, unaambie lineup ya Simba ya 84 nitakutajia, na reserve walikuwa na nani, na matokeo ya mechi yao ilikuwaje. Ni kitu changu nimekiishi toka nazaliwa. Sasa watu wa aina yetu hawapendezi sana, wanaonekana kama vile mjuaji nini, basi unaacha. Lakini kuna tamu zake vile vile, hasa nyakati ambazo kwa mfano Simba siku walioingia makundi ya Champions League, ile mechi na Nkana, na siku walioshinda mechi ya kufuzu kwenda robo fainali na Vita Club. Bahati mbaya magoli yote ya mwisho sikuyaona. Unajua mimi napenda kuondoka mpirani dakika, inakumbuka mechi na Nkana, nishaingia kwenye gari natoka, nasikia makelele majibu sana, goli tumefungwa, imekuwaje? Narudi namkuta Madii, huyu Madii anatoka, bwana vipi? Ndiye Simba upata goli, karudi kashangilia. Hali kadhalika mechi ya Vita, goli la mwisho la wakati mkuu wa mkoa hapa alikuwa Makonda, inafungwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Hebu fikiria ile goli la mwisho lile alifunga si Chama si nani, lile niko hapa kwa mkuu wa mkoa nishafika. Unajua time zile hakuna foleni. Kwa hiyo nimfika na barabarani, nikashusha kioo nasikia ilikuwa tamu kubwa sana kwa kipindi nilichokuwa Simba. Lakini pia nilipata raha sijawahi kuzipata kwenye mpira.
Kama ile mechi goli iliyofunga Mayele hapa Ngao ya Jamii, ile siku kwangu ilikuwa ni kwa sababu Simba huko washantukana mitandaoni, naona una timu nzuri, wakaamini ushindi ule hauwafungi Yanga, wanamfunga Haji Manara. Mayele sipendi. La, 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 la. Ile ndo tamu zile sasa za mpira. Ile siku siwezi kuisahau katika maisha yangu. Moment nyingine kwenye mpira ambayo pia ilinisisimua sana sana sana, ingawa hii sikuwepo, ni mechi ambayo Young Africans anawatoa wale kwenye Confederation, ile timu ya Tunisia, ile goli la Aziz Ki. Nilishangilia, nilipiga makelele wakati ulikuwa na Masaki, bado nikashuka chini kwenye swimming, unaelewa eh? Tunaingia makundi ya Confederation 2022 nadhani 23. Kwa hiyo ziko moments zilinifurahisha na ndio mpira. Lakini pia niwaambie ukweli kabisa, narudia, mimi nitaushiriki mpira. Kuna siku nimepanga ninunue timu ya Premier League au ya First Division iwe yangu, na nitaiendesha kwa mitazamo ninayoitaka mimi, lakini nitabaki kuwa mwanachama wa Yanga. Watu wanazungumza aje anachekaga chooni aje hivi. Mimi Yanga kuliko, ungemuuliza siku moja mzee, mi Simba nilienda kutafuta riziki. Yaani wewe, mi kule waliomba bwana njoo fanye kazi, ungemuuliza watakwambieni. Mi nimecheza Yanga Kids. Mzee Abdalla huyu mchezaji kamuulizeni pale, Anwar Awadhi kaitwa kawaulizeni, ndio wenzangu tuliocheza pamoja. Lakini riziki imekuja, Simba umepapatua bwana, tunamtaka tutakutaka, njoo. Wala nisikia kwenye mambo ya uchambuzi wakati ule. Hata wakiandikaga vile huyu, lakini raha hata nilipokuwa ule Simba, watu wa Yanga nao walikuwa wakitania, we Yanga mwenzetu wewe, baba zako wote Yanga. Sasa hivi naambiwa wewe Simba wewe. Sasa raha hizo kwamba watu wananipenda. Maana hayo ni mahaba hayo. Mtu anakung'ang'ania kuta timu yake, we Simba, we Simba. Raha, mapenzi hayo kwamba mtu huyu anastahili kuwa Simba. Mimi napendwa kweli na watu wa mpira. Anaweza kukutukana mtu akikuona naomba selfie. Sijui kama kuna Mswahili kwenye mpira anayekubalika kwa. Yaani mimi mtu atakuwa akikuona hadi bala hadi bala hadi bala. Sasa hivi sio kwenye mpira mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Mapenzi, kuna kazi niliifanya alhamdulillah kubwa na najivunia. Najivunia wenzangu, najivunia wazazi wangu. Kwa hiyo mpira wa Tanzania unahitaji chawas, hauhitaji watu ambao kama sisi. Asanteni sana.